Tabora, karibu Toronto.
Lakini kama mkuu wa mkoa alivyosema, siko mkoa wa Tabora mpaka sasa hivi hatuna mgonjwa mwingine yoyote. Tuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga huu ugonjwa usije ukaingia kwenye mkoa wetu na kuleta madhara.
Siku chache mara baada ya kubainika kwa kisa cha uwepo wa mgonjwa wa kipindupindu katika wilaya ya Igunga mkoani Tabora, kamati ya afya ya msingi ya mkoa inakutana mahali hapa na kuweka mkakati wa namna ya kuepuka mlipuko wa ugonjwa huu, ambapo awali mganga mkuu wa wilaya ya Igunga Daktari Lucia Kafumu anaeleza jinsi walivyopambana katika kutoa huduma maalum kwa mgonjwa huyo na kuzuia maambukizi yasienee zaidi.
Sisi tulipata kesi moja. Hatua ya kwanza kubwa tuliyoichukua kwanza ni kumtenga, kumtoa kwenye wodi ya kawaida, lakini kumpatia wodi ya peke yake ili kuhakikisha kwamba hasambazi au hawaambukizi wagonjwa wengine. Lakini tukaenda pia kwenye ile familia aliyokuwa amefikia, maanake alitoka Simiyu kwa ajili ya kwenda kufanya decontamination, tukafanya hivyo, lakini tukawapa pia na prophylaxis kwenye ile familia. Kikubwa sisi tulichojifunza ni hicho, na ningeomba nitoe rai kwa kupitia kwenye kikao hichi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tushirikiane wote, tusiachie idara ya afya. Tukisimama wote vizuri, tunaamini mkoa wetu utakuwa salama na wananchi wetu watakuwa vizuri.
Taarifa kutoka kwa wataalamu wa afya zinaonyesha kuwa maambukizi ya ugonjwa huu wa kipindupindu yanatajwa kuwepo katika nchi ya Msumbiji na Zambia, na sasa baadhi ya visa vya wagonjwa hawa vinatajwa kuwepo katika mkoa wa Simiyu, Geita, Shinyanga, Mwanza na Kagera. Lakini kwa mkoa wa Tabora hali ni salama, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa huu Balozi Daktari Batilda Salha Buriani.
Na wanahabari mjue kwamba Tabora hatuna kipindupindu. Tumekutana kujipanga mikakati ya kuepuka tusije tukapatwa na kipindupindu. Alitokea kesi ya mgonjwa mmoja ambaye alitoka Simiyu, lakini sasa hivi tumeambiwa kwamba tayari kuna maambukizi Shinyanga, na tunajua watoto wanakwenda wanakuja mashuleni, na sisi tutapokea watoto wengi sana kutoka mikoa mbalimbali. Mkoa tayari umeshasambaza vipimo vya haraka, yani cholera rapid test, mahoteli, migahawa ikaguliwe, mama na babalishe na maeneo mengine ya maduka ya madawa yakaguliwe. Wananchi wahamasishwe umuhimu wa kujenga vyoo bora na kuvitumia pamoja na kuimarisha usafi wa mazingira.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Louis Peter Bura kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzake anapokea maagizo haya ya mkuu wa mkoa na kutilia mkazo usafi hasa katika maeneo yenye mikusanyiko mikubwa kama vile sokoni na kwenye stendi za mabasi.
Sisi tukuhakikishie tunaenda kuyatekeleza haya, lakini zaidi na sisi kwa sababu viongozi wote tuko hapa, tuombe sana tuwasisitize, na hasa nyinyi halmashauri mlioko hapa, kwamba ni vizuri hasa katika maeneo yale ya stendi. Maeneo ya stendi ni maeneo ambayo tunataka tuhakikishe usafi wa hali ya juu unakuwepo pale, kuhakikisha kwamba mabasi yote yanayopita pale yanakuwa na katika hali ya utayari wa magonjwa haya, kwamba mle sehemu ya kutupa takataka nayo iwepo, lakini kuwa na sehemu ya kuoshea mikono kwenye vile vyoo.
Sisi kama MDH tuna kauli mbiu tunayosema kwamba MDH until everyone is safe. Kwa tunamaanisha kwamba wateja hao tunaowapata kwenye huduma lazima pia tuwahakikishe yaendelee kubaki kuwa salama. Sisi tutashirikiana kwa karibu sana kutekeleza maagizo uliyotoa, kuhakikisha tu kwamba juhudi zetu sisi wadau wa afya wa mkoani na juhudi za serikali zitakutana kuhakikisha kwamba hili janga linalokuja tunalicontrol, na hata kama likitokea kuhakikisha kwamba halitafanya nini, halitasambaa.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa miongoni mwa dalili za awali za ugonjwa huu wa kipindupindu ni kuharisha kulikopitiliza na kutapika mfululizo. Kazi kubwa sasa ni kwa wataalamu wa afya wa wilaya kuhakikisha wanafanya ufuatiliaji wa karibu kwa wagonjwa wote wanaobainika kuwa na dalili hizi.
Maelekezo yote ambayo yametolewa na mkuu wa mkoa kwenye kikao hiki cha kamati ya msingi waweze kuyafikia na kuyatekeleza. Ufuatiliaji wa wagonjwa huwa karibu sana kwa kutumia hata watu wa huduma ngazi za jamii na kwenye vituo waweze wahisiwa kutambuliwa mapema na kutoa taarifa kwa ajili ya kupata matibabu haraka. Na pia tunaagiza waweze kutenga vituo maalum ambavyo vitawahudumia wagonjwa iwapo watatokea kipindupindu. Tunasisitiza sana wagonjwa wasio wahisiwa kipindupindu wasio wakatibiwa kwenye vituo kuchanganywa na wagonjwa wengine.
Elimu na taarifa sahihi kuhusiana na ugonjwa huu haichagui dini wala kabila.
Mwenendo wa mwanadamu unatakiwa kuenenda katika imani, upendo na usafi. Kwa hiyo kipindupindu tukitaka kukabiliana nacho kama jinsi ambavyo tulivyojifunza hapa, Na vile vile neno la Mungu linavyosema usafi ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo tunalichukua jambo hili kwenda kuwasisitiza na kuwakumbusha kwamba mwanadamu yoyote tunaelekezwa kuishi katika hali ya usafi.
Kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Popote pale ulipo, chukua tahadhari zote muhimu zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusiana na namna ya kujikinga na mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.